Mimi ni awali ya yote ni msanii kwa maana ya kwamba ninafanya sanaa bunifu kwa zaidi ya miaka 35 nafikiri sasa hivi, nikiwa kiongozi wa asasi zinazohusika na mambo ya sanaa na mimi mwenyewe nikiwa mtendaji katika sanaa, hasa sanaa za maonyesho, lakini pia ni mjumbe wa bodi Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Kwa hili ambalo linafanyika, kwanza niseme ni jambo jema sana. Hizi ni harakati njema ambazo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaitendea sekta ya sanaa au ya sanaa na utamaduni kwa ujumla wake, kwa sababu katika hali halisi kuna mnyororo wa mambo ili kusudi ufanisi, mafanikio, matunda ya sanaa bunifu yaweze kuonekana, na katika hayo kuna mambo ya masoko, kuna mambo ya uweledi wenyewe na ubora katika utunzi wa sanaa, lakini hili linalohusiana na haki miliki na haki shiriki ni jambo la msingi sana, na kama ambavyo tumeelezwa katika utangulizi kwamba kanuni moja mambo matatu inayogusia moja ya kanuni inazungumzia kuhusiana na uuzwaji tuseme wa mara ya pili, kama utasema kwa lugha ya Kiswahili reselling. Na hii ni eneo ambalo limekuwa ni changamoto kwa muda mrefu, kwa sababu kwa mfano mtu anakuja anapewa anampa kazi msanii, anamchongea, wanamchorea picha, wanamfanyia muziki au wanamfanyia kazi yoyote ile ya sanaa, alafu malipo yanalingana na kile alichofanyia kwa wakati ule. Lakini hii kazi inaishi miaka mingi, na tumeona, tumeyashuhudia, tumeyasikia pia kwamba kazi hiyo hiyo ama ndani ya mipaka ya nchi au nje ya mipaka ya nchi, kazi hiyo hiyo inaendelea kwenda kuwa kwenye masoko, inaenda kuwa reproduce, inaenda kuwa resell, inaendelea kuuzwa tena na zaidi na zaidi. Lakini kwa kweli unakuta yule ambaye alipewa ile kazi kwa mara ya kwanza na akalipwa kilichostahili kwa wakati ule, hana manufaiko yoyote na uuzwaji unaoendelea tena huko mbele. Kauziwa wa pili, wa pili kamuuzia wa tatu, wa tatu kamuuzia wa nne. Kwa hiyo hii kanuni pamoja na jambo jema sana ambalo serikali yetu imefanya, tunasema kwamba kwa kiwango fulani kama imechelewa kidogo, lakini bora tuchelewe lakini tufike. Na hili ni jambo kubwa sana kwa sababu bila hivyo wasanii ndio utashangaa, mbona msanii yule anazidi kuwa maskini, lakini anayefanya biashara ile ya sanaa anazidi kuwa tajiri, au sio tajiri, anasema anazidi kunufaika zaidi na kipato kile, kwa sababu halindwi, huyu msanii halindwi. Lakini la pili ni kwamba ukiondoa kanuni, kanuni jambo moja, la pili ni uelewa. Hilo sasa ndio tutakuja pia hata kwenye swala la sisi wenyewe watu wenye sanaa bunifu na watu wanaofanya biashara ya sanaa bunifu, wote wanaoshughulika katika ule mnyororo wa thamani. Kuna swala la uelewa na kuchukua hatua, kwa sababu changamoto ambayo pia mimi kwa uzoefu wangu niliodumu katika ifani ni kwamba wakati mwingine wasanii wenyewe, watu wenyewe wa sanaa bunifu hawachukulii kwa umakini na uzito mkubwa mambo ambayo yanahusu maisha yao. Serikali imefanya kila inaloweza, imefanya hivi sasa, inatuletea kanuni hizi, lakini bado msanii mwenyewe naye ana wajibu wake mahala kuchukua. Anapoletewa mkataba anatakiwa kuzingatia hayo mkataba. Kwa mfano mathalan, mimi si mwanasheria, lakini naamini kabisa kwamba mahala fulani umuonyeshe kwamba hii kazi mkataba huu kwa sasa hivi kwa tunakubaliana kipato hiki, lakini ikiwa itauzwa tena, ikiwa itapelekwa tena sokoni tena na tena, na mwingine inabadilishwa tu sura, inaenda kwenye sura nyingine. Ilikuwa ni kazi ya mchoro, inaenda kwenye animation, kwenye vikaragosi. Kwa hiyo yeye msanii pia mwenyewe asimamie. Serikali imesha kufanyia jambo jema, sasa huwezi kaenda mpaka jikoni kila kipengele kusimamie. Kwa hiyo mimi nachosema, rai yangu ni kwamba watu wenyewe ambao tuko kwenye sanaa bunifu tuiunge mkono serikali pamoja na asasi zake ikiwemo hasa COSOTA ambayo ndio muhimili wetu mkubwa, kwa kuwajibika na sisi. Huwezi ukawa tu unataka haki haki afu wewe mwenyewe uwajibiki. Serikali haiwezi kwenda kila mahala. Kwa hili swala la uelewa moja, lakini pia kuchukua hatua. Kuelewa tu haitoshi, inatosha pia kuchukua hatua. Kwa hiyo tutoke kwenye zama za manunguniko. Maana kama utakumbuka hata hii COSOTA ilipoanza mambo ya haki miliki yalipoanza, watu walisema hatufanyi vizuri kwenye sanaa kwa sababu ya hatuna haki, hakuna sheria, hakuna nini, miaka hiyo kabla ya 98. Lakini ikafanyika jitihada zote, ikawepo sheria, lakini bado huoni kama watu wanafanya jitihada kubwa sana. Kwa hiyo mimi nasema wito wangu, serikali ifanye, iendelee kufanya bora na bora zaidi, iboreshe zaidi, lakini wasanii wenyewe pia chukue jukumu.
Kuna baadhi ya wananchi wako mtaani wana ubunifu kama wewe ambavyo ulivyo na ubunifu wa vipaji, wanajua kufanya vitu vingi sana vya sanaa, lakini mpaka sasa hivi waelewa waanzie wapi.
Ndio.
Unawashauri nini labda watumie njia zipi?
Mimi nasema ni kubweteka. Yaani kusema kweli, ukienda ukiwachunguza hao wasanii ambao wako mtaani, sitakataa kwamba labda pengine wawili watatu wanaweza kawa hawana taarifa yoyote kwamba wanaweza kaenda wapi, lakini wako wanaojua kwamba COSOTA kwa mfano ipo, na COSOTA pamoja na asasi nyingine ikiwemo BASATA zimefanya kazi kubwa sana ya kuwataka waje wasogee, kwa sababu huwezi ukapewa ushauri kama uko mbali. Kwa hiyo mimi rai yangu na wao kwao ni kwamba kama bado wana mauzauza kichwani, haelewi elewi, mahala pa kwenda moja hapo ni COSOTA. Kaenda ni mbunifu anafanya kazi. Sasa asema mimi nafanya kazi lakini sioni chochote. Hapa ndio kwenye mwarobaini wake watakao kuelekeza. Kama watakuelekeza uende sehemu nyingine tena, lakini wao watatimiza wajibu wao kama COSOTA. Kwa hiyo mimi wasanii ambao tuko nao wako mtaani huko, niseme kwamba waendelee kwanza kufuatilia taarifa na habari mbalimbali zinazohusiana na sekta yao, na wakifuatilia watakutana tu na neno ambalo linamwambia kumbe kuna BASATA, kumbe kuna COSOTA, naweza nikaenda. Kwa hiyo wachukue hatua, waache kukaa maisha kunung'unika, hajawahi kulipa hata siku moja.
Neno la mwisho kwa wananchi ambao wanakuangalia.
Kwa waunge mkono kama narudia tena ile, maana hapo kulikuwa kunazuia wasanii, lakini niseme sasa wananchi kwa ujumla wetu, kila kinachofanyika ambacho kina tija kiuchumi, kijamii kwa taifa letu kinamgusa kila mtu, kwa sababu sekta ya sanaa bunifu ikifanikiwa vizuri kwa kufuata haya, kwa kutekelezwa hizi kanuni zinazoelezwa na mambo mengine, ina maana ina uwezo wa kukuza uchumi, ina uwezo wa kufanya serikali kuwa na kipato zaidi, kwa sababu msanii atakuwa na kipato zaidi, lakini kwa kupitia kodi na mambo mengine serikali itakuwa na kipato pia zaidi. Kwa kupata kipato zaidi kwa serikali, maanake huduma za jamii zitakuwa bora zaidi. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba kwa mwananchi, mwanajamii, hata kama sio msanii, lakini anaweza akaunga mkono au aunge mkono kwa kujua kwamba sekta bunifu ni sekta ambayo inaweza ikachangia pia ustawi wake wa maisha, hata kama yeye sio msanii, kwa sababu pato lake la taifa linapoongezeka ndivyo huduma za jamii zinavyokuwa bora zaidi, na serikali kuwa na uwezo zaidi wa kufanya shule. Unazungumzia hospitali leo, utazungumzia mabarabara, lakini watu wakati mwingine hawajui connection. Kumbe msanii aliyekuwa anachonga kinyago kachangia pale mpaka huduma kidonge kinapatikana hospitalini. Kwa hiyo hata kama mwanajamii anashuhudia uvunjwaji wa hizi kanuni kwa kupitia njia yoyote ile, pia aweze kutoa taarifa. Maanake kutoa taarifa nao ni sehemu moja ya kufanya mapambano yafanikiwe. Asante sana.